Hii ni Mtoro TV.
Akatuelekeza sharti la pili ni istiqbalu alqibla, kuelekea qibla, uelekeo wa qibla. Ndio maana ya maeneo haya katika misikiti, usije ukasali kwa kuangalia unakotaka wewe. Kwa hiyo hata ukiwa uko nje ya sala, nje ya msikiti, mazingira uliyokuwepo huyajui, fanya jitihada ya kujua kibla hapo uelekeo wake ni upi. Usikurupuke ukaamua kusali bila ya jitihada ya kupata kibla. Na katika masala ya kibla usiishie kwenye kudhani kudhani, weka jitihada kwa dalili. Yaani kitafute kibla kwa dalili zako za ambazo umezisoma. Kwa nilivyoelewa mimi kwa mazingira ya kwetu huku, kibla hapa jua linachomoza huku kulia, linazama kushoto. Kwa hiyo hapa katikati ndio kibla. Tafuta jua linachomoza wapi, huku au huku au huku, mpaka ujue kwamba jua lili hapa, kwa kibla kitakuwa hivi. Jua lili hapa, kibla kitakuwa hivi. Tumefahamiana? Usikurupuke tukapiga hesabu kwamba kwani mimi nilivyotoka kule gari ilikuja kulia ikakata kushoto alafu ikakata hivi itakuwa kibla ndio huko. Si hivyo. Jitihada za kisheria kuitafuta kibla mpaka upate. Sawa sawa. Na jambo la tatu akasema athalithu satrul aura. Katika kuelekea kibla anasema huyu katika maelezo ya chini kwa yani al-ka'batu bisadri, ukielekea kibla kwa kifua. Sawa? Huko si ndio kibla? Kwa hiyo unaposali kuelekea kibla kifua chako ukiangalia wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kifua hakina kawaida ya kugeuka chenyewe bila ya mwili kugeuka. Na ukigeuka chenyewe yake ni mazoezi ama ni maumivu. Lakini kichwa kinaweza kugeuka, kaangalia huko, ili hali kifua kinaangalia. Kwa kibla kitafute kwa kifua chako, ndio kibla. Ukielekea kifua au ukielekeza kifua kibla, maana yake ndio umeuelekeza mwili wako kibla, kwa sababu kichwa hichi kinageuka geuka hichi kutokana na shingo na ilivyokaa na mwenyewe anavyotaka. Sawa? Sharti ya tatu akasema satrul aura, ustiri utupu. Wa in salla fil khalwa, hata kama amesali katika sehemu ya kujitenga. Hapa nilisema neno kwamba kawaida unapoulizwa nini maana ya kitu, huwa tafsiri yako au maelezo yako juu ya kile kitu yasipungue mawili. Yaani maelezo kuhusiana na kitu yasipungue mawili. Sawa? Mfano, ukaulizwa nini maana ya chai? Chai. Sawa? Nini maana ya chai? Chai ni kitu gani? Kabla ya kujibu kwanza unatakiwa ujijue uko maeneo gani, yaani uko katika mazingira yepi. Kwa hiyo utaijibu au utaielezea chai kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili. Kiswahili chai maana yake nini utaielezea. Alafu utalazimika kuelezea chai kwa mujibu wa mazingira yale, chai maana yake nini? Mfano uko darasani kwa wanafunzi, ukauliza wanafunzi, nini unajua chai wewe? Kwa mazoea ya wanafunzi chai ina maana mbili. Chai kwa maana ya mchanganyiko wa maji na viungo pamoja na sukari, sawa, ndio chai hii ya kunywa. Lakini mwanafunzi pia chai ina maana ya adhabu ndogo ndogo, vile ni bakora, sawa sawa. Maana mtu akaambiwa wewe umechelewa, hebu nenda pale kwanza ukapate chai, au njoo upate chai. Maana sio akapate mchanganyiko wa maji na viungo na sukari yani. Na mwenyewe anaelewa kwamba kuna chai kwa maana kuna bakora pale. Kwa hiyo ukiulizwa nini maana ya kitu fulani, uwe na tafsiri zisizopungua mbili. Sasa ukiulizwa nini maana ya utupu, sawa, nini maana ya utupu au nini maana ya kujistiri, kuna definition ya stara kwa maana katika ibada na kuna definition ya stara kwa maana ya wewe kama wewe stara yako ni. Definition ya stara katika ibada hapa nakusudia Hii auratu rajuli ma baina surati warukba, kama alivyoelezea hapa kwamba wa auratu rajuli hurran kana au abdan ma baina suratihi wa rukbatihi, ni sehemu iliyo kati ya kitovu na magoti. Manake huyu amekosa namna ya kujisitiri, yani amekosa kile cha kumsitiri mwili mzima, basi angalau ahakikishe maeneo haya yamepata stara. Sasa wengine hulichukua neno hili wakaonesha mbwembwe katika ibada. Mtu anayo nguo ya kujistiri mwili mzima, kwa maana aidha kanzu au shati na suruali yake, na wala haviko mbali, lakini ukafika muda wa sala, ametoka ofisini kwake hapo, shati amelitungika kwenye enga, anakuja na singlet yake na pensi lake, anakuja kusali. Sawa, umepata stara, lakini stara hii ni endapo hauna ile stara kamili ya heshima. Itafute kwanza ile stara ya heshima kama mwanadamu. Aje mtu kuomba kazi ofisini kwako, wewe ndiyo bosi au wewe ndiyo HR unayeajiri na kutetea haki za wafanyakazi. Amekuja mtu mmoja kuomba kazi, amevaa kaoshi, sawa, na pensi limevuka magoti mpaka chini, lakini wakati huo amekuja mtu mwingine amevaa suti kamili. Nani utakayempa kazi? Alivaa suti. Kwani huyo alivaa singlet na pensi hana stara? Anayo, lakini sio stara ya heshima. Kuna baadhi ya maeneo ukienda, mfano kina dada zetu na mama, anaweza akatoka huko na stara yake akafika katika ofisi fulani, akitaka kuingia mlinzi anamzuia, anaambia mama, huwezi kuingia hivyo ulivyovaa. Na wenyewe wanajua, ndio utaona anafungua pochi yake, anatoa kitenge anajifunga, au kanga anajifunga, anaingia nayo. Kwani hajavaa vile mwanzo? Anaambia huwezi kuingia hivyo. Amevaa, lakini stara aliyovaa sio ya heshima kuingia katika aina ya ofisi aliyokwenda. Sasa ikiwa katika maofisi yetu huku yako mavazi unaambiwa sio vazi la stara ilo, kabadilisha. Kwa nini kwenye swala uchukue kipengele hicho kwamba stara si kitovu mpaka magoti tu, kwa hiyo haina shida? Kwa nini uchukue kipengele hicho kwa Mungu? Lazima uwe na stara iliyokamilika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, aina ya nguo zetu katika upande wa sala tuna mtihani mkubwa na mavazi yetu yanayokwenda na fashion. Kwa kina mama au kwa wanawake, anaweza akavaa nguo ndefu mpaka inafika kwenye miguu, sawa na wenzetu wao wana mishono na manguo wakiyavaa hayo sio tu kwenye vifundo vya miguu, mpaka kwenye unyayo. Wazingatieni wakitembea huko, nguo inaburuza, yani nguo inafagia barabara. Kwanza ile haifai kisheria, kuvaa nguo mpaka inaburuza chini, ile haifai, kwa sababu ile inakuwa mbali na stara, lakini nguo pia inazoa uchafu. Nguo ikizoa uchafu, kuna manajisi, kuna uchafu wa kisheria ambao haufai. Sasa kama amevaa nguo mpaka inaburuza mpaka chini kwenye ardhi, kisha anapita mitaani, mitaa yenyewe ndio hii, ukiyakuta maji, asilimia kubwa maji yao ni maji ya chemba. Nguo ile ikachukua maji yale, kuna nguo iliyokuwa tahara? Hakuna tahara, haifai hata kusalia. Nguo ziwe ndefu, zisitiri maungo yao, sawa, mpaka kwenye vifundo chini, sawa. Chini akavaa soksi, kwa kuwa yuko juu ya kiatu, haina shida. Nguo ile ikawa ndefu ikastiri mpaka mguu wake, lakini akavaa viatu virefu kiasi kwamba ile nguo haitoburuza mpaka kwenye ardhi, haina shida, sawa. Lakini huyo huyo anaweza akavaa nguo ndefu mpaka chini, lakini nguo ile ukaikuta aidha pembeni au kwa mbele au kwa nyuma ina mpasuo, hata uoni ile maana ile nguo kwa ndefu.
Ina mpasuo mrefu, inakuja mpaka gotini au mpaka kwenye mapaja wakati mwingine. Na ajabu wenyewe wakienda kwa mafundi wanaelekeza na wanashonewa hivyo, lakini huyo huyo au pengine kaenda dukani kanunua nguo hiyo, lakini huyo huyo alonunua nguo kwa matakwa yake na akaishona kwa namna alivyopenda yeye, huyo huyo atakapokuja katika halaiki ya watu atakaa chini kwa kupata tabu. Anakaa chini, miguu kaibana, leso ameifunika mbele kuficha, maanake nguo yenyewe inamweka uchi. Kina maana wewe ulivaa nguo kwa ajili ya kukusaidia kutembea, sio kukaa. Ndio maana alipozungumzia masala ya stara akaelezea shartu satiri, sharti ya kile kinachostiri kiwe ni chenye kustiri mbele, nyuma, kulia na kushoto, maanake juu na pembe zake zote. Huo ni upande wa wanawake. Sikwambii hizo nguo za kukamata mwili. Mwanamke anavaa nguo inamkamata mwili mpaka unajua ule mwili wake, kama hapa umetuna, hapa ana kipele, hapa alipigwa ngumi pengine pameumuka. Yaani kila kitu kinajieleza katika mwili wake, namna alivyovaa ile nguo ilivyomkamata mwili. Ile sio stara. Kama alivyoelezea sharti ya kujistiri, sharti ya kile kinachostiri mwili kiwe ni kitu ambacho kinaficha au hakionyeshi rangi ya mwili. Unakutana mwanamke amevaa nguo inamsitiri, lakini inaonesha rangi ya kila alichovaa ndani yake. Sio stara hiyo, na haifai, manake sio kitu kilichomsitiri hiko. Tumefahamiana vyema. Sasa tukija kwa sisi wanaume, tuna mtihani mkubwa wa mavazi yetu ya kisasa haya. Hapa tuzungumze na tunaovaa majinsi na ma t-shirt, mnaita form 6, asikuguse mali yako ndefu. Tunavaa siku hizi majinsi modo hizi, na tuna form 6 yenyewe anaziita wengine majezi hizi. Haina shida kuvaa fulana na suruali, haina shida wala haina tatizo, ila unachotakiwa kuzingatia, vaa nguo ambazo zitasitiri hayo maeneo uliyoambiwa, mabaina surra wa rukba, sehemu iliyo kati ya kitovu na magoti, yani juu ya kitovu mpaka chini ya magoti. Maeneo haya yote, mbele, upembezoni na nyuma pia yawe yamestirika, hayaonekani. Sasa unakuta mwingine anavaa nguo, amevaa t-shirt yake juu na jinsi yake, ukifika katika sala akirukuu kiuno kiko nje, huyu hajajistiri kisheria. Sijui naeleweka hapo? Amevaa fulana na suruali yake, alipofika kwenye kusali anasali Allahu akbar, imemsitiri vizuri, lakini aliporukuu Allahu akbar, kiuno kiko wazi, nguo ya ndani inaonekana na kiuno pia kiko wazi, hapo hajajistiri, na swala haiwezi kuswihi kwa utaratibu huo, kwa sababu tumeambiwa satrul aura ni sharti, lazima ulitimize. Tumeelewana? Aidha uvae nguo ndefu kwa ndani, tunaita nini zile kaoshi, si ndio? Kaoshi zile, si shumizi zile, iwe ni ndefu ambayo hata ukirukuu fulana ikija juu ile imeficha ngozi yako kutoonekana, hiyo itakuwa imesaidia. Lakini mwingine anavaa nguo, kavaa ndani, kavaa hiyo shumizi yake na juu kavaa hiyo fulana yake, bado akirukuu zote zinapanda juu, kiuno kiko wazi, hajapata stara. Tumefahamiana vyema? Unaweza ukavaa nguo zako, lakini hakikisha hilo. Sikwambii tena wale vijana wenzetu wengine nao wanaonunua suruali ilhali tayari zishafanyaje, zishachanwa chanwa, Suruali mtu anaswali lakini katika mapaja hapa ina nyuzi nyuzi, ina nyuzi nyuzi, ni fashion yako, lakini ukija katika upande wa stara, hiyo haija kustiri, hiyo haija kusitiri, kwa sababu sehemu ya maeneo ambayo unaambiwa hiyo na stara yako wazi. Kwa hiyo suruali za kuchanika chanika, nguo ambayo ukavaa ukirukuu kiuno kiko wazi, hazitakikani katika ibada ya sala, kwa sababu zinavunja ile sharti la satrul aura, kujistiri utupu wake mtu mwenye kusali. Tumefahamiana vyema. Kwa hiyo tujitahidi tunapoingia katika ibada ya swala, nguo ambazo tunazozivaa ziwe nguo ambazo zinastiri, na ndio maana ukaambiwa basi kanzu inapendeza zaidi, kwa sababu kanzu hauwezi ukarukua alafu kanzu ikawa haiwezekani. Kanzu ni ndefu, kama shati unavaa, vaa shati refu, fulana vaa fulana ndefu, maana hata ukirukuu. Sasa wengine hupata tabu, amevaa fulana fupi, kwa analazimisha isipatikane huo mwanya wa kuonekana sehemu ya maungo yake yako wazi. Vile akirukuu yeye anarukuu rukuu ya mdosho hivi, yani karukuka kama kachungulie hivi. Unaporukuu, tumesoma katika zile nguzo 17 kule tuliposoma nguzo ya kurukuu, alisema hakikisha uti wako wa mgongo umefanyaje? Umenyoka. Yaani kuanzia kiuno kuja mpaka kwenye shingo pawe pamefanyaje? Pamenyoka, na kichwa chenyewe pia kimekaa. Maana vikinyoka vyote hivi ndo macho yako yatapata kuangalia pale pa kusujudia, na huko utakuwa umenyoosha mgongo wako. Lakini mwingine akirukuu, wewe ukija ghafla yuruka rukuu au anaumwa mgongo. Sasa mwingine anakuwa na rukuu vile kwa sababu nguo yake haiwezi kuficha kiuno chake, kwa hiyo ndio bora rukuu vile kidogo, akija kurudi sasa, haya vipi ukienda kusujudu nako unafanyaje? Mwenye kurukuu sawa umefanikiwa, kwenye kusujudu nani? Maanake sehemu mbili hizi ndio mtihani, kwenye kurukuu na kwenye kusujudu, lazima nguo ipande juu. Kwa hiyo tujitahidi kuvaa nguo ambazo zitatupa stara katika maeneo hayo ili tuweze kutekeleza swala vile inavyotakikana. Mbele akasema hapa wa in salla fil khalwa, hata kama ameswali katika sehemu ya kujitenga. Manake hata kama umeswali sehemu ya giza chumbani huko peke yako, lakini stara ni lazima, kwa sababu sharti ya kujistiri katika swala ni sharti ya wewe unayetakiwa kuswali, sio sharti ya wale wanaokuzunguka ili wasikuone. Wewe mwenyewe kwamba kigezo unatakiwa ujisitiri. Kwa usije ukadhani kwamba najistiri ili watu wasinione, kwa hiyo kama watu hawapo naweza kutojistiri. Ile ni sharti ya mwenye kuswali kuwa na stara. Tumefahamia. Na katika swala kuna malaika wanahudhuria, kwa malaika waja kukuta ukiwa na stara. Tumefahamiana vyema. Kwa hiyo leo inshallah tutaishia hapo katika sharti yetu ya tatu hiyo, kwamba mtu akiwa amekosa kitu cha kujistiri mwili mzima, basi walau sehemu hiyo ya juu ya kitovu mpaka chini ya magoti, pande zake zote za mwili wake. Akikosa hicho, kafanya jitihada, mwisho siku kapata ambacho anaweza kujistiri utupu wake mbele na utupu wa nyuma, atajistiri hivyo. Akikosa akapata cha kustiri utupu mmoja tu, atajistiri utupu wa mbele, atasali kama kawaida. Sasa nimalizie ziada. Mfano, wamekusanyika sasa mtu zaidi ya mmoja, wako watatu, wanne, watano, na wote katika jitihada zao za kupata stara wamekosa, hawana kitu cha kujistiri, wanaswali vipi? Ha? Wamekusanyika watu wanne, watano, kuna masala ya imamu na maamuma, ndio wote hawana cha kujistiri. Sasa lazima waswali sheria. Wataswali vipi? Wataswali vile vile, kwa maana ya imamu atakuwepo na maamuma watakuwepo, si ndio? Lakini hawatosimama kama tunavyosimama hivi kawaida, kwamba imamu ametangulia mbele, maamuma mko nyuma yake.
Wataswali mfano wa imamu anayeswali akawa na maamuma mmoja. Ukiswali afu maamuma yuko mmoja, huwa anasimama wapi? Pembeni kidogo tu, pena unamzidi kidogo tu, au kama anavyosimama imamu wa wanawake wanaposwali. Imamu wanawake huwa hasimami mbele kama tunavyotangulia sisi wanaume, huwa anazidi kidogo tu, alafu wanawake wenzie ndio wanaswali kulia na kushoto pembeni. Kwa hiyo na wale ambao wamekosa stara, wote wako uchi, hawana stara, wamepambana, wamekosa na lazima waswali, watasimama hivyo hivyo, kwamba imamu anasimama mbele kidogo, wale wengine kwa nyuma kidogo, na wananyosha. Na hiyo inakuwa haina safu nyingi. Sasa safu ni moja tu tena, tumeelewana vizuri? Safu ni moja tu, hata kama itafika mpaka huko, safu ni hiyo moja tu. Safu imejaa, wengine wamebakia, watupisha kakae nje, tusali, akimaliza kutoka nje, wengine watakuja nao, lakini haina ile masala ya kuweka safu moja, mbili, tatu, kutokana na dharura hiyo ambayo wamekosa kitu cha kujistiri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo tumeyasoma ayathibitishe katika nyoyo zetu na tuendelee nayo katika utendaji.
Hii ni Mtoro TV.